Baba, katika jina kuu la Yesu nakushukuru kwa nafasi ya neno. Naomba nitangulie nitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Katawale na kuharibu kila kazi ya mapepo, kazi ya majini, kazi ya shetani ishindwe. Utatanishi na usingizi kwa watu wako wakati wa neno Baba, ukaondoe na itisa roho ya amani na roho ya utulivu wakati huu wa neno, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi naomba tufungue sote katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia 14 kuteremka. Second Chronicles chapter number 14 verse 1 kuendelea. Tutapata neno la leo kutoka sehemu hiyo. Basi mnapoendelea kufungua, mimi nitaendelea kusoma Second Chronicles chapter number 14 verse 1. It says, "And Abijah rested with his fathers and was buried in the city of David. Asa his son succeeded him as a king. And in these days the country was at peace for 10 years. 2. Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God. 3. He removed the foreign altars and the high places, smashed the sacred stones, and cut down the Asherah poles. 4. He commanded Judah to seek the Lord, the God of their fathers, and to obey his laws and commandments. 5. He removed the high places and the incense altars in every town in Judah, and the kingdom was at peace under him. 6. He built up the fortified cities of Judah. Since the land was at peace, no one was at war with him during those years, for the Lord gave him rest. 7. Let us build up this town, he said to Judah, and put walls round him, with the town's gates and the paths. The land is still ours, because we have sought the Lord our God. We sought him, and he gave us rest on us every side. So they built and prospered. Asa had an army of 300,000 men from Judah, equipped with large shields and with spears, and 280,000 from Benjamin, armed with small shields and with bows. All these were brave fighting men. 9. Zerah the Cushite marched out against them with a vast army and 300 chariots, and came as far as Mareshah. Asa went out to meet him, and they took up patrol positions in the valley of Zephathah near Mareshah. 11. Then Asa called to the Lord his God and said, Lord, there is no one like you to help the powerless against the mighty. Help us, O Lord our God, for we rely on you, and in your name we have come against this vast army. O Lord, you are our God. Do not let man prevail against you. 12. Then the Lord struck down the Cushite before us, and Judah the Cushite fled. 13. And Asa and his army pursued them as far as Gerar. Such a great number of Cushites fled that they could not recover. They were cast before the Lord and his forces. The men of Judah carried off a large amount of plunder. They destroyed all the villages around Chena, for the terror of the Lord and fallen upon them. They plundered all these villages, since there was much put there. 15. They also attacked the camps of the Edomites and carved off droves of sheep and goats and camels. Then they returned to Jerusalem. May the Lord bless his name. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara mingi nikiwa katika hali ya neno huwa napenda wale mko na Biblia tuende pamoja ili tuweze kusikia Mungu anataka tukae namna gani kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Biblia imesema kuhusu wafalme wawili, the two kings, wale walirule ile nchi ya Juda. Maandiko imesema wa kwanza aliitwa Abija. Yeye hakuongoza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye katika ufalme wake watu walihangaika, watu waliteseka, hawakujenga miji vizuri, hata hawakujenga maboma. Lakini kwa mfalme wa pili ambao Biblia imesema aliitwa Asa, huyo alipoingia, first of all, Biblia imesema aliweza kuharibu ile miungu ya kigeni. Bwana asifiwe. Aliweza kuharibu ile madhabahu, akaichoma yote na akalazimisha watu, because Biblia imesema aliwakomandi, alilazimisha watu waanze Mungu.
Kumwamini nani?
Bwana apewe sifa. Alilazimisha watu wakaanza kuambia kuanzia leo hakuna kuabudu miungu mingine, Mungu ni mmoja, huyo ndiye tutakayeanza kumwabudu.
Kwa hivyo
Wakaharibu ile miungu yote ikaisha. Bwana apewe sifa. Na ile miungu ilipovunjwa, maandiko imesema katika ule ufalme kukawa na peace, kukawa na amani. Bwana apewe sifa. Mnaelewa, kura zikipigwa na watu wakose kuelewana, lazima kuwe na hapa na pale, na ule mfurutano unapotokea watu hawatakaa na amani, kwa maana kutakuwa na vita.
mfurutano
Huo ni uongozi mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema yeye
huyu Abiya alipolala na wababu wale
wa kale alipolala, alipokufa, uongozi wake.
yeye uongozi wake uliisha.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba watu walipoona kwamba amelala, hata walifurahi, kwa maana katika uongozi wake hakukuwa na mema yoyote yaliyotokea. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, aliwaletea mfalme mwingine anayeitwa Asa, akaweza kuharibu vile Biblia imesema hapa, ile inaitwa foreign altars, madhabahu ya kigeni ikavunjwa yote. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa ule ufalme wa kwanza hakukuwa na Mungu ndani, lakini yeye alipoingia aliweza kuharibu ile miungu yote ya kigeni na akaambia Wajuda wote, sasa wacha tuanze kumwabudu Mungu, nao wakakubali. Pia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ile miungu ilipoondolewa ilikuwa inazuia wao wasibarikiwe, ilikuwa inazuia wao wasijenge miji, ilikuwa inazuia wao wasijenge maboma, ilikuwa inazuia wao wasifanikiwe. Maana Biblia imesema katika ufalme wa Asa watu waliweza kufaulu, watu waliweza kufanikiwa, kwa maana uongozi ulikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Niulizie mwenzako hapa, unaongoza watu namna gani nyumbani? Ama ukiingia wanasema ingia. Bwana asifiwe. Ama ukiingia kwa nyumba wanasema simba, lakini sio simba wa Yuda, ni ya kawaida tu. Simba amefanya nini? Ameingia. Kila mtu anyamaze. Bwana apewe sifa. Katika hiyo kisindo kutakuwa hakuna baraka, kwa maana maandiko imesema vizuri, aliwalazimisha wafuate the 10 Commandments, wafuate amri za Mungu, waweze kukataa yale madhabahu ya kigeni, akaifunja. Bwana asifiwe. Najua sasa tunaenda kupiga hata sisi kura hivi karibuni, miaka hiyo ambayo imebaki, tuanze kutafuta Mungu sasa atupe kiongozi kama Asa mwenye anaweza fanya tufanikiwe. Si ni Biblia inasema? Biblia imesema katika uongozi wake 10 miaka ngapi? 10. Watu walistarehe, watu walikuwa na amani, watu walifanikiwa, watu walibarikiwa, watu waliona mema.
Sasa wewe unaongoza watu kazini, wako na amani ama wanaomba mkimaliza kazi uende uongo na gari unawasumbua huko? Bwana asifiwe. Ni uongozi. Na yeye kabla afikie kuwa the king, kabla afikie kuwa mfalme, kiongozi anaanza kuonekania mbali na tabia zake. Baba yake hakutenda mema. Alipokufa akalala, kijana wake akachukua uongozi ambaye anaitwa Asa. Yeye alitenda mema, Mungu akafurahi. Bwana asifiwe. Hata Biblia imesema wakati kulitokea vita, alienda akapiga magoti akamwambia Mungu, wewe ndio unasaidia wale hawajiwezi, kwa hivyo tunakutegemea. Huyu ni mfalme, huyu ni mfalme, ana rule kama vile tuko na president ana rule Kenya yote, lakini anapiga magoti, ananyenyekea, anaambia Mungu, kuna vita vya Wakushi, kuna vita mbele yetu. Mungu wewe usiyeshindwa, Mungu ambaye unapea wanyonge nguvu, utupiganie. Bwana asifiwe. Sasa kama mfalme alirudi kuinama na kuomba, na wewe utafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alinyenyekea, alirudi chini kwa magoti, akajua kumtafuta Mungu, akajua kuomba na kusema kuna vita hapa mbele, kuna jeshi kubwa. Na yeye pia pale Yuda alikuwa na hami wengi, lakini yeye alijua hawa askari bila Yesu ni pole, hatutashinda vita. Ndio maana aliinama na akasema, najua wewe ndiye Yesu mkuu, najua wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, utusimamie katika vita hivi, tunakutegemea, na kwa sababu wewe ni Mungu wa wanyonge, utuinue. Bwana asifiwe. Akaomba ile ombi mpaka Mungu akasikia. Sijui leo mpendwa, wewe uko na vita gani? Kama katika ufalme wa Asa yeye aliomba Mungu akaleta ushindi, ni vita gani leo iko mbele yako? Tumjulishe Mungu hapa, tumwambie mbele yetu kuna vita hivi na vile, kama vile ulishindania Asa, leo ni sisi utushindanie. Bwana asifiwe. Na hakuna jambo linamshinda kwa sababu sisi tunamtegemea baba yetu. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe akawaambia, toeni madhabahu yale ya kigeni, na akayafunja yote, hata ile milima walikuwa wanategemea kuchomea vitu ambao ni vya miungu, akafunja yote. Akawaambia sasa ni Mungu peke yake tumtegemee, ndipo tukimuita wakati wa mateso ataitika. So katika ufalme wake watu wakawa na amani, kukawa hakuna vita, akatangaza amani, na Mungu wa mbinguni akabariki watu kwa niaba yake. Sasa leo vile unanitazama, vile umekaa hapa, ni watu wangapi leo wamebarikiwa wewe kupitia kwako? Bwana apewe sifa. Ni watu wangapi umeonyesha njia katika wewe vile umetawala? Sasa usiangalie huyu mfalme katika ufalme wako mdogo wa huko nyumbani, unatawala watoto namna gani? Bwana asifiwe. Kama ni baba unatawala mke na watoto namna gani? Kama ni mama unaongoza hao watoto namna gani? Kama ni chama ulipewa uweke pesa, wewe unatawala namna gani? Kama ni mwanakwaya kama hawa viongozi wanatawala namna gani? Kuna amani kwa kwaya hii ama kuna vita? Kama ni wachungaji waliitwa wote wahubiri Injili, kuna amani mahali wana ama kuna vita? Bwana asifiwe. Katika huo uongozi, ni uongozi ule wa Abiya ama ni wa Asa? Ili Mungu aonekane, lazima watu wanyenyekee na lazima tukemee yale mapepo haikujengwa na Mungu, yale madhabahu yote haikujengwa na Mungu, yale madhabahu inasukumwa na Shetani ili watu wateseke. Lazima tuombe ivunjike katika jina la Yesu, ili watu wafunguliwe wapate mema. Hii miaka 10 hata mimi naona ni yangu sasa. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Sijui wewe unataka 5 ama ni hiyo 10?
Wale wanataka nao wapata amani this 10 years. Wameteseka sana. 10 years inakuja. Miaka ya amani, miaka ya baraka, miaka ya kujenga, miaka ya kufanikiwa, miaka ya harusi. Bwana asifiwe. Waliteseka hapo nyuma kwa sababu ya uongozi mbaya. Asa alipoingia akajua, Mungu akamfunulia siri na akamwambia kuna mateso, maana mkono wangu katika Yuda haupo, kuna madhabahu haikujengwa kwa jina langu, lazima ivunjwe ili mimi nipate nafasi nibariki wa Yuda. Na yeye alipofanya hivyo, Mungu akanyosha mkono wake akawakumbuka watu wa Yuda, wale hawakuwa na maboma wakajenga. Ile miji haikuwa imejengwa ikajengwa. Ile amani hawakuwa nayo wakawa nayo. Miaka 10 kuwa na amani, peace of mind. Bwana apewe sifa. Leo hii hata uwe na milioni ngapi kwa account, kama una amani, kama una Yesu ni bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao wakawa hakuna vita kwa sababu kiongozi wao, mnielewe vizuri, kwa sababu kiongozi wao sio wa vita, kiongozi wao ni wa amani. Ni wangapi hapa wamama, mzee anaweza enda safari, unaita watoto, unakuwa nao mkutano, unahubiri amani, sio kuanza ujanja kuambia hata mkiona baba yenu hivi, hata tunaomba maombi ataondoka lini? Bwana asifiwe. Unaanza kupindua serikali. Bwana apewe sifa. Unahubiri nini? Peace, amani. Mahali popote unasimamia, hubiri amani. Wazee, Bwana asifiwe. Wazee wale wako hapa leo, inua mkono ni waone. Mnasikia hii ufalme si wa mama waliongoza, ni nani? Ni wazee. Leo wewe mzee unaongoza nyumba yako namna gani? Baraka siche kwa hiyo nyumba. Unaiongoza namna gani ili Mungu aone abariki hiyo ndoa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mzee, kama unafichanga pesa unasema hamjalipwa, hiyo ni madhabahu. Hiyo ni nini? Simuongee kwa sauti. Si maandiko imesema. Bwana asifiwe. Si maandiko imesema madhabahu ile itajengwa na Mungu, tuombe ivunjike. Bwana asifiwe. Wale wananyamaza ni kumaanisha tuwache ikae. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama mzee anataka hizi baraka zifike kwa nyumba yake, akuwe kama Abiya ama kama Asa? Kama Asa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lipwa pesa aseme ni ukweli tumelipwa. Ili sio kuanza kusema mkubwa alienda safari. Bwana apewe sifa. Sasa ile madhabahu ivunjike.
Tukiomba
Kama unaficha kwa mfuko unasema hauna.
itaanguka.
Mama aone. Sijui utasema ulikopa hiyo ama ni ya jirani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii madhabahu ikiwa inatawala kwa watu wengine, uaminifu utakosa. Na baraka za Mungu zitakosa vile vile. Bwana apewe sifa. Na hii madhabahu mahali iko, kuna ingine kama haijavunjwa, uweze taka uite jina la Yesu. Ukijaribu kusema Bwana Yesu utawale nyumba yangu, unasikia mtu anagonga na kuambia nyamaza, hapa kwangu sitaki maombi. Mpaka lazima ujue hapa ambayo imejengwa madhabahu ya Shetani, itaki jina la Yesu litajwe, na lazima ivunjwe ili Yesu atawale.
Kuna madhabahu.
Mnaona mara moja vile Asa aliingia Yuda kuwa kiongozi, kurithi baba yake uongozi, amani ikaingia, baraka zikaingia, vita ikakoma. Na wakati alijua Wakushi wanapigana naye, alimwendea Mungu akamwambia, ni nani kama wewe, Mungu wa mbinguni? Tusaidie, tunakutegemea, tunakuamini, jeshi hii ni kubwa, utusaidie, utupiganie, kwa sababu wewe ni Mungu. Sasa ni wangapi leo wakipewa cheo watakaa vile na waona leo ni wapole kama wachungaji? Ukipewa cheo kubwa utalimeni tu, hautabadilika sana. Inua mkono nione. Utakaa hivyo tu. Bwana asifiwe.
Unajua Asa, hata watu hawakujua ni mfalme, hakujiinua sana, alirudi chini. Maana Mungu mara mingi anaangalia wale watu wanapenda kunyenyekea ili awainue. Ndio maana hapa maandiko imesema akanyenyekea, akasema Mungu, wewe ndio Mungu wa wanyonge, wewe ndiye Mungu unasaidia wala hawajiwezi, tuondolee hizi vita. Basi Wakusi walipokaribia, Biblia imesema wakapigwa, hawakupona tena, wakaangamia mbele ya Yuda na Yerusalemu kwa ufalme wa Asa, ili Yuda siku zote ikazidi kupata amani vile Mungu alisema. Kwa hivyo leo Bwana apewe sifa. Hili neno ni la kiunabii. Mungu ametangaza miaka 10 kutoka leo itakuwa miaka ya baraka na ya amani kwetu, miaka ya kufaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo yule mama analianga kwa ndoa, utafute kitambaa ujipanguse. Bwana asifiwe. Ili haya mambo yote yapite katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maana leo tutaomba hapa ili yule mtawala ambaye ni Mungu Baba mwenye neema, aletaye amani, aletaye baraka, aletaye ushindi, sisi pia simame nasi, ili ile vita yote iko mbele yetu ifike mwisho, maana tumeomba ya kutosha. Now is our time to have peace. Bwana asifiwe. Ile kilio umelia lazima ifike mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kama ni magonjwa mwisho, kila kitu mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Maana Mungu ndiye alileta nini? Amani. Bwana apewe sifa. Na mmesikia vile maandiko yamesema vizuri, aliwarasimisha akawaambia lazima hii madhabahu ya kigeni yote tuvunje, itoke mbele yenu. Kama kuna madhabahu warogi walijenga mbele yako, warogi wote pole, itavunjwa leo katika jina la Yesu. Ili Yesu peke yake atawale vile alitawala Juda, atawale hapa Nabii, atawale Mukuru kwa Njenga, atawale Kenya yote na dunia yote katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini hivyo, nifanyie hivi, fanya tena, sema ni Yesu, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake ndiye anataka anitawale sasa na milele yote. Yes, piga Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Utawala wa Shetani lazima ufike mwisho. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Shetani ndio kanataka watu walialie, watu wateseke, wakose pesa. Ndio wanalia saa yote, unafikiri mliomba jioni mkalala, kumbe wengine hawajalala, wanalia kwa uchungu, maana shetani amewazoea. Kuanzia leo mambo ya kuzoeana na shetani kwisha katika jina la Yesu. Imeisha hiyo. Ndoto mbaya zote zimeisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mahali kuna uongozi mzuri, najua kuna wengine hapa wameona hiyo nyumbani, maana hakuna uongozi unakuja bila Mungu kuingilia. Lazima kila uongozi Mungu aingilie ndani. Bwana asifiwe. Hakuna. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile uko hapa, we mzee, we mama, kama mnakaa vizuri nyumbani, hiyo ni kuonyesha mmeambia Mungu karibu. Lakini kupiga piga kelele, ataenda na safari. Tunataka tumuite aje. Bwana asifiwe. Ili kila maasera, kila madhabahu iliyojengwa mbele yako ili mteseke, Bwana amesema hiyo ataiondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na kila vita ya shetani ilifika mwisho, maana mfalme aliomba. Kwa hivyo na mimi leo nitawaombea ili amani hiyo ikuje. Sasa kama mfalme hakuwa pastor, hakuwa askofu, ni mfalme, akaomba Mungu akasikia. Na mimi niko na mafuta ya Senior Bishop. Sasa nani atasikia haraka? Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa anaongoza nchi, ni mfalme, lakini akajua watu wanapitia shida kupitia kwa ufalme wake. Yale madhabahu yakavunjika, Akaambia Wayuda wote, ni Mungu peke yake tutakayeabudu, na lazima hii madhabahu yote ivunjwe katika jina la Yesu.
Kae mwabudu
Wakakubali. Ilipovunjika, wala hawakuwa na kazi, wakapata kazi. Hawakuwa na boma, wakajenga boma. Zile town zote hazikuwa zimejengwa, wakajenga. Kwa sababu gani? Ile madhabahu ya kigeni ilikuwa inawazuia. Sasa leo ni madhabahu gani wewe inakuzuia uendelee mbele? Unajenga nyumba inakuwa manjiani, unapanga harusi inavunjika, unapanga,
sina kwenda ng'ambo,
unakuta hata passport hujui ilipotea mwaka gani. Bwana asifiwe. Huu ni mwaka wa urejesho. Bwana apewe sifa. Hata kama ilipotelea wapi, italetwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kilio mpaka ifike mwisho, kwa maana Yesu ni yote katika yote. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tukiomba hapa leo, kwa maana mfalme aliomba maombi yake ikajibiwa, alimusia akasema, nakutegemea usituache, na Mungu akasikia. Hivyo tunataka tuombe hapa leo kwa kuambia Shetani kwaheri, atoke kwa ndoa, atoke kwa biashara, atoke kwa watoto wetu ili wasome vizuri, atoke kwa kanisa yetu, mambo yote iendelee sawa, ili Mungu azidi kuitwa Mungu kila upande, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Si waliita akaitika? Na sisi hapa tunataka tumuite. Wale wako tayari tumuite ni wangapi? Tusimame juu. Tumuite aondoe magonjwa, aondoe mateso. Mmesikia wale walijaribu kupigana na Yuda, kwa maana mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Yuda. Walianguka, hawakupona. Dawa yao ilikosa, hawakupona. Na wengine wao walikufa. Mambo yao ikasaulika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu, jinsi walivyompigania mfalme Asa kule Yuda, nasi katika nabii kuja Baba, tumenyenyekea rehema kama jina la Yesu.
Tunaomba na toba na msamaha katika
Naomba Mungu kwa mapenzi yako utawale, kwa neema yako utawale, kwa ndoa yetu utawale, kwa kazi yetu utawale, kila kona utawale, kila mahali utawale, kwa michango yetu utawale, kwa maendeleo yetu utawale, kwa roho yetu utawale.
tawale.
Vile ulitawala mji wa Yuda, katika nabii utawale, kwa njia zetu utawale, kila kona utawale, kila madhabahu ya shetani Baba ile inazuia neema na baraka zetu, tumekataa katika jina la Yesu. Kwa maana Wayuda walikataa ndio wakabarikiwa. Sisi pia tumekataa hiyo madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya devil worship, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya masikini, madhabahu ya laana, madhabahu ya kuzuia baraka, madhabahu ya kuzuia mazao ya watoto, yote ivunjike, yote ishindwe, hiyo madhabahu ishindwe, ya umasikini ishindwe, laana ya ukoo ishindwe, hiyo yote ni madhabahu. Tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu. Kule Yuda walikataa Baba, wakakuamini wewe, ndio Mungu kaachilia baraka juu yao. Hiyo madhabahu yoyote yale yanazuia baraka zetu, kuanzia leo tumekataa hiyo madhabahu. Kuanzia leo tumekataa hiyo madhabahu. Kama ni ya uganga tumekataa, kama ni ya uganga tumekataa Baba, kama ni ya uchawi tumekataa, kama ni ya umasikini tumekataa, katika jina la Yesu tumekataa Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Ya kukataliwa tumekataa. Oh Jesus Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Madhabahu ya kuonewa tumekataa. Madhabahu ya mateso tumekataa hiyo madhabahu ya mateso. Madhabahu ya mateso Baba, madhabahu ya mateso Simba wa Yuda tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo madhabahu ya mateso. Haina uwezo, haina mamlaka. Ivunjike yote katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Allah gotorobosika Yesu reba. Oh Jesus reba. Mungu mwenye uwezo Baba, Mungu mwenye neema na mamlaka, mfalme wa Yuda hasa. Biblia inasema alinyenyekea alipoona vita inakuja, alinyenyekea akakuomba Mungu, ulijibu maombi Mungu. Najua kuna wale wananitazama, kuna wale wananisikiza, wanateseka, wanazungukwa na shetani kila upande. Hiyo ya kuzungukwa na shetani tumekataa. Hiyo madhabahu ya kuzungukwa na shetani tumekataa katika Amani. Hiyo ndoa Baba sasa ipokee amani. Oh, ipokee amani. Wagonjwa wapokee uponyaji. Wale walifungwa kazi wapate. Katika jina la Yesu wapokee. Katika jina la Yesu Baba wapokee. Sasa naomba wapokee. Katika jina la Yesu Baba wapokee. Wapokee uponyaji walio vitandani. Wapokee uponyaji walio wa kansa. Wapokee uponyaji walio wa HIV and AIDS. Wapokee uponyaji walio wa asma Baba. Hiyo madhabahu ya asma yote ivunjike. Ya HIV and AIDS ivunjike. Hiyo madhabahu ya kansa tumekataa. Hiyo ni madhabahu imejengwa kutesa watu wa Mungu. Tumekataa hiyo madhabahu. Madhabahu ya magonjwa ya kansa, madhabahu ya magonjwa ya ukimwi, madhabahu ya magonjwa yote Baba. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, hata madhabahu ya fitina tumekataa. Madhabahu ya fitina na backsliding, hiyo yote ni madhabahu inazuia baraka Baba. Tumekataa hiyo madhabahu ya fitina katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Madhabahu ya fitina, madhabahu ya backsliding katika jina la Yesu. Haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Katika jina la Yesu. Tugori bagantara bosaya. Mwenge Yesu ni bagantara bosikaragoria. Paragai tarabosikaragoria. Yoyote amepitia mateso na leo ameamini, apokee miaka 10 ya baraka. Apokee miaka 10 ya ushindi katika jina la Yesu. Apokee miaka 10 ya mafanikio. Apokee neema ya miaka 10. Apokee ushindi wa miaka 10. Maana kifo imeshindwa. Apokee uzima, apokee uzima katika jina la Yesu. Apokee uzima miaka 10, iwe amani, iwe baraka, kama mji wa Yuda vile ulionekana Baba, waonekana katika nabii. Kuwe na amani nabii, kuwe na baraka nabii, kuwe na mafanikio nabii. Hiyo miaka 10 Baba, tunaomba ushindi Baba, tunaomba baraka, tunaomba baraka tutawale, tunaomba kuinuliwa, tunaomba kufanikiwa. Miaka 10 hii iwe yetu Baba, tufaulu Mungu, tubarikiwe Mungu, tuinuliwe Mungu katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Baba, asante Mungu wa uzima. Umesikia ombi letu na umetenda. Tusherekee na tushangilie Bwana. Haleluya. Asante Baba, wewe ni mwaminifu, litukuzwe Baba na liinuliwe jina lako. Vita ifike mwisho katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe na Bwana, neema yake na iwatoshe. Haleluya.
Nguvu, amini uokoke siku hii ya leo. Imani ya Petero ni imani ya nguvu, amini uokoke siku hii ya leo. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka, kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka, kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Mwokozi Yesu